Unajua mwenye pesa anaweza kufanya chochote, anaweza kumnunua mtu atukanwe, anaweza kumnunua mtu achukiwe. Anawapa tu watu hela, anawaambia kunyweni soda zangu, mchukieni fulani, kunyweni pombe zangu, mchukieni fulani, chukua hii hela mtangaze vibaya. Dunia ina watu wanaitwa wasiofaa.
Amina.
Dunia ina watu wanaitwa wasiofaa, watu ambao Yezebeli aliwaajiri wamshtaki nani? Nabothi, kwamba amemtukana Mungu. Watu wasiofaa, watu wasiofaa. Dunia ina watu wasiofaa. Biblia inatamka watu wasiofaa, mabaradhuli, watu wapumbavu ambao wao wanaweza kununuliwa, hawaonaji thamani ya utu wa mtu. Wanachokiona wao ni pesa imetangazwa, ni pesa imetolewa. Haleluya, haleluya!
Amina.
Ndicho wanachokiona hawa. Biblia inasema hata kama wanaijua haki, hata kama wanajua huyu anaonewa, hata kama wanajua tunachokifanya sio sawa, ili maadamu hawana imani, wanachokifanya wao pesa mbele. Kwa hiyo upewa pesa humnunua mtu, hutuma mtu, nenda kwenye nyumba fulani kaibe kitu chake, anajifanya mjanja, kaibe tumkomeshe. Wanachukua pesa wanaweka mfukoni, wanakwenda wanafanya hivyo, lakini wanakuwa wanajua lakini tunamuonea, lakini wamelipwa hela. Watu mabaradhuli, watu wasiofaa kitu. Ndio maana unaona watu wasiofaa kitu wanaitwa wapumbavu. Mwanamke mmoja anaitwa Abigaili, mmeo alikuwa anaitwa Nabali wa Karmeli, mwanaume mmoja tajiri, lakini Biblia inamtaja yule bwana alikuwa mke wake anasema mme wangu walimuita Nabali kwa sababu ni nani? Ni mpumbavu na asiyefaa kitu. Na ni kweli Daudi ndivyo mme wangu alivyo, na ni sawasawa na nini? Na jina lake ni mpumbavu kweli, na upumbavu humo ndani ya kichwa chake. Ukija kwenye Mithali inasema mpumbavu hata ukimtwanga kwenye kinu hawezi upumbavu ukamtoka. Ndio maana watu wana misemo duniani kwamba yeye ni mjinga, ukimwelimisha ujinga unamtoka, ila mpumbavu hata ukimchukua ukamtwanga, yani hata ukimwambia hivi, wewe unalipa 10,000 umzushie mtu neno la uongo, akikukamata akakupeleka mahakamani, ana ushahidi, ukaambiwa ulipe faini 500,000 ya kumchafua, alafu umelipwa 20,000. Una akili? Jibu unalokuja kupata ni kwamba huyu mtu ni baradhuli, ni mpumbavu, haelewi mahesabu na gharama ambazo watu wanalipa kwa sababu ya kitu fulani fulani. Unaambiwa wewe unaondoka unakwenda kwenye nyumba ya mtu, umeajiriwa, umekodishwa, kamuibie tumkomeshe. Yule mtu ana kamera zikakunasa, ukakamatwa, ukapelekwa mahakamani, ushahidi wa elektroniki ukapelekwa pale, mwizi wewe ukaonekana, ulilipa 50,000. Aliyekupeleka akafungua kesi, amepoteza milioni 50, vitu vya milioni 50 takiwa mlipe. Unaona mpumbavu haelewi. Ndio maana Biblia inasema ukimtwanga kwenye kinu, upumbavu bado hawezi kumtoka. Ndio maana wanaendelea, wanafanya mwaka huu, wanafanya mwaka mwingine, wanafanya mwaka mwingine, wanafanya mwaka mwingine, wanafanya mwezi fulani, wanafanya tena, wasijue iko siku ambayo wanadamu tu wasio na Mungu wanasemaga za mwizi ngapi? 40. Iko siku mtu anaenda anajua ni kama siku zote. Samsoni mtumishi wa Mungu iliwahi kumtokea. Anafanya mambo anajua fulani amtukanaga tu, anaishia hapo. Kuna siku ambazo kwenye Biblia inatufundisha usijiamini sana juu ya maisha ya watu. Ukasema fulani naendaga napiga tu. Kwa kuwa kuna mtu shazoea kumuonea, unafika unapiga tu. Ah, yule anapigaga tu. Kuna siku kuna mambo mawili yanaweza kutokea. Kuna siku unaenda kumuonea, mauti nayo kwa karibu karibu, unamuonea tu anakufa. Alafu unaishia jela, unaenda kunyongwa. Kuna siku unamuonea tu anasema mimi huyu nimechoka, kila siku ananionea, na leo akija kunipiga tu, mtu amejipanga, anapanga, amechomeka mahali, anasema akinigusa tu anakula panga la kichwa. Hiyo ndio inakuwa siku ya mwisho ya mtu. Unamgusa tu anachomoa panga, pigo la kichwa, unaanguka safari. Kwa hiyo mwanadamu usimkadirie kwamba huyu nimemzoea kila siku ni hivi hivi.